Ukiangalia anakuja kuvunja unbeaten.
Nyinyi mnataka kuvunja unbeaten ya watu.
Leo lazima tuvunje.
Wanashinda kutamka unbeaten.
Wanashindwa.
Wanasemaje?
Waliahidi mbuzi na tumekuja kuifuata.
Hii mbuzi.
Mbuzi tumekuja kuifuata.
Mnaweka mtawafunga goli 3 bila.
Angalia mwenyewe kama pana maveterani pale.
Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Leo ni Kigwada na Njomlole. Game ya kwanza walitoka 1-0 mjini pale, na leo Kigwada wamekuja Njomlole hapa. Lakini hii game ilikuwa na ahadi. Walikubaliana kwamba atakayeshinda game, atakayemfunga mwenzake bao 3-0 atapewa mbuzi. Kwema mzee wangu.
Kwema, vipi mambo?
Shwari.
Niambie.
Mnaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah inaendelea vizuri.
Mtu mwenye unbeaten yake mjini hapa.
Unbeaten ya 29.
Vijana wanashindwa kuitamka hii.
Wanashindwa kutamka unbeaten.
Wanashindwa.
Wanasemaje?
Mimi sielewi. Wewe tuliona? Wanasema party sijui na nini.
Party sasa kwenye simu hizo.
Sawa. Sasa mzee, leo ni game yetu ambayo mliwekeana ahadi ile siku na watu wa Kigwana. Lakini Kigwada, Kigwada.
Kigwada.
Lakini Kigwada mwenyewe simuoni hapa.
Nadhani yuko njiani anakuja. Of course nilikuwa ninaongea naye muda, akasema yuko njiani anakuja.
Sasa amejiandaa vipi na hii game? Maana ile game mlishinda game iliyopita na leo mkaadiana na zile ahadi.
Game la leo ndugu yangu ni tough sana. Ukiangalia anakuja kuvunja unbeaten kwa ahadi zake kwamba unbeaten ya 30 hayupo tayari nichukulie kwake. Kwa hiyo imekuwa ni game tough sana. Yaani nimeona alivyojiandaa. Kigwada ni wazuri. Kwa hiyo usichukulie rahisi rahisi kwamba eti kwa kuwa una unbeaten ya 29 unaenda ukamisha unbeaten ya 30 kirahisi rahisi tu. Hapana. Wamejipanga vizuri.
Watu wanasema kwa sababu ni kama maveterani fulani hivi mnaweza mkawapiga hata zaidi ya hizo tatu.
Angalia mwenyewe kama pana maveterani pale. Ni vijana wamejipanga.
Wanene mno.
Unene kwani shida? Unene Drogba alikuwa na watu ngapi? Lakini uliona anafanya nini uwanjani? Sembuse wenyewe kuna mtu mwenye miaka 45 hapo. Zazani 35, 38, 39, 40 mwisho.
Lakini maandalizi yako vizuri.
Of course maandalizi yapo vizuri japo kuna vitu ambavyo vinaendelea, so kama mnavyoona kwamba wachezaji kidogo leo kwa hali ya hewa sio nzuri. Japo leo nilikuwa na game moja kutoka Mlangali.
Mlangali.
Naona na wao wamekula nyoya. Baada ya kuambia tuna unbeaten ya 29 amekula nyoya, lakini hawajaleta majibu kwa nini wamekula nyoya. Lakini anyway tunapambana nao hawa, lakini wazuri sana sana. Sio kwamba unaweza kusema naenda tu kufunga, hapana. Uende ukiwa huna matokeo uliyokuwa nayo. Lolote linaweza katokea kwenye mchezo.
Tupo hapa Njomlole sasa na mambo yanaendelea na game haijaanza mpaka sasa hivi, kila kitu kiko sawa, maandalizi yanaendelea fresh. Mr. EkafaesTv niko hapa, lakini msisahau leo niko na timu, niko na mdogo wangu yule Mzava kwa ajili ya mambo mengine, kwa ajili ya kujifunza na issue kama hizo. Niko na goalkeeper wa Kigwada.
Ndio. Kigwada.
Kigwada.
Tumekuja kwa leo, tumekuja ku revenge.
Kulipa kisasi.
Kulipa kisasi.
Sasa nyinyi bwana, unajua timu yenu na timu hii mliokuja kucheza nayo waliahidi mbuzi.
Mbuzi waliahidi mbuzi na tumekuja kuifuata.
Hii mbuzi.
Mbuzi tumekuja kuifuata.
Mnaweka mtawafunga goli 3 bila.
Ushindi lazima tupate.
Lakini goli 3 ndio mtapata mbuzi.
Goli 3 bila. Ishara tutapata goli 3 bila.
Alafu Nyinyi mnataka kuvunja unbeaten ya watu.
ndio. Leo lazima tuvunje.
Na ndo yeye hataki mvunje sasa.
Leo sisi tunavunja.
Wewe Wewe sio goalkeeper.
nakwambia. Mimi nakwambia. Oya bro, leo lazima tuvunje.
Mimi niko hapa kwa ajili ya kuangalia kila kitu kikiendelea fresh na kila matukio, lakini nataka tukutane na nyinyi after match. Sasa hapo haijalishi mmebeba mbuzi au hamjabeba.
Nitafute, nitakuwepo. Na ukija hakikisha nilichokwambia usiniulize tena. Yaani njoo muda huo unajua kabisa leo lazima mbuzi tunaondoka naye au mbuzi hamna.
Wewe walishaweka mbuzi.
Mbuzi yupo.
Mimi sielewi yupo ama yupo, ila ahadi hizo zipo.
Ahadi zipo, walisema kule kwamba leo tukija tutakuja. Leo sisi tumekuja kuchukua mbuzi, tumekuja na kamba kwenye gari.
Aha. Mbuzi hamjaja naye.
Mbuzi tumekuja kuchukua kwa hawa jamaa.
Na wao wanataka wabebe mbuzi kwenu.
Sasa sisi wa kwetu tumekuja naye, lakini sisi hatujaja na mbuzi kwa sababu tunajua tumekuja kuchukua mbuzi.
Unajua nyinyi mnanichanganya. Sawa, lakini yeye amesema amemtisha sana, hata hivyo na yeye amejiandaa.
Amejiandaa. Na sisi pia tumejiandaa na tumejiandaa vizuri, timu yetu kama unavyoiona. Timu nzuri, timu inapambana na mimi niko fiti. Ukiniangalia unaona leo nimekuja kivingine.
Sawa. Mimi niwatakie mchezo mwema, mmalize salama mpate na hiyo mbuzi.
Amina.
Haina noma.
Inshallah.
Inshallah. Bwana, mimi ni Mr. EkafaesTv na hii ni EkafaesTV. Kwa nini timu yako inavaa jezi moja kila game?
Sio tuna jezi moja. Atakaye kuja ni size yetu, tunamnyoa anarudi. Sasa inaendelea vizuri. Na tumejipanga. Sasa hizi tutakuwa ziwe timu kama zaidi ya 4 zote tunang'ang'ania kuja, lakini kulingana na mpangilio ulivyokuwa tumeshindwa kuzipokea. Huwezi kupokea zote 4. Kwa Jumapili kuna zaidi ya timu 3. Sasa sijajua ni yupi atajipendekeza aingie kwenye mfumo.
Yoyote atakaye kuja.
Atakaye kuja ni size yetu, tunamnyoa anarudi.
Kwa nini timu yako inavaa jezi moja kila game na ni ya njano?
Si kweli. Tuna jezi zaidi ya 8, 8, 10. Yes, 10. Hii hapa jezi unayoiona hii tulichukulia kwa mbunge, aliweza kuweka nini, ligi lilikuwa la kata. Na mbunge aliamini kwamba timu ya Uwemba yenyewe ndio itabeba ile jezi. Ni nzuri sana katika jezi tulizonazo. Hakuna jezi inayofuata kama jezi ya mbunge.
Nikasema labda ni jezi ya bahati.
Yes. Of course mimi ndio nakubali kwamba akivaa ile ya ile kuna nyingine lazima itoke na ushindi. Sio tuna jezi moja.
Nimeambiwa mna jezi zaidi ya pia 4.
10, tunazo pia 10.
Pia 10.
Yani wanachokipenda kwamba hii jezi hii ilikuwa ya mbunge. Umeona? Alafu ni jezi ambazo zina seti zipo 15. Umeona? Ni seti ambazo zipo 15.
Basi nashukuru kwa kujua hili na nilikuwa sijui mwanzo.
Asante.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Bwana, tuko Njomlole, sijui kama tunaonekana huko na ni giza tayari, usiku umeingia, mambo yameshakuwa mengi. Mimi ni Mr. EkafaesTv na hii ni EkafaesTV.